Muvea.
Leo tutaenda kuangalia kitu inasemwa siri au nguvu katika maombi.
Nenda itikanenanie muthenyani wa umunthi kimbithi kana vinya nthini wa mboya.
Watu wengi waliomba, watu wengi wanaendelea kuomba
Andu aingi nimavoyete na no maendee na uvoya.
na mwisho wanasarenda, wanasema hawaoni kitu,
Na indi itina mayukilya moko na mayasya vai kindu mekwona
sababu hawajui siri za kuomba.
nundu mayisi kimbithi kya kuvoya.
Kuomba ni kusema na Mungu.
Kuvoya ni kunena na Ngai.
Ni kama vile mtoto kwa baba yake.
Ni kana kula kwithe, ni ta kana kula kwithe.
Unapoenda kwa baba yako bila taratibu, hata ukiomba kitu hautopata.
Ukathi vala ve ukumwitia kindu na ndwikwatitie kana nukunenga ndwinukaa nakyo.
Lazima uende kwa heshima na taratibu.
No nginya uthi na ndaia na mivango.
Uelewe baba huwa anahitaji nini na huwa anataka tuishi namna gani.
Umanye au endete ata na enda mwikalani ata.
Ukielewa hiyo, hata ukimwomba atakupea.
Na ila waelewa kiu, na indi waelewa kiu ithe aku akaunenga.
Hatukuwa haraka sana, anasema mpatie.
Akasya munenge amituki.
Leo tumetembea na Reverend Fraser Mutuku
Itatembea muthi ni na Reverend Fix Mutuku.
tukitoka nyumbani kwake,
Tumite kwake musyi.
na wakati tulipofika kwa kanisa la Tala,
Na ila tavika kanisani ni watala.
kuna msichana akakataa hawezi baki na mamake.
Na indi kamwilitu ka mchungaji kalea kaitiwa na nyinya.
Mara moja akasema twende, huyu mtoto anapenda kutembea na mimi.
Na indi amwia tuthi nundu kana kakendete utembea nake.
Na nikaona mtoto alikuja, lakini kila kitu ameandaliwa,
Na indi naona mwana okana kila kindu niumbaniwe.
sababu anaishi katika mapenzi ya Baba.
Nundu ekala kwendani kwethe.
Ili wewe uweze kuenda katika maombi,
Naku ni kana utonyetha chaloni cha mboya.
ni nini unatakikana kujua?
Ni chau wailite umanya.
Tunashukuru Mungu sababu nabii Isaya
Twitungia Ngai muvea nundu wa mwathani Isaia na wathani angi.
na manabii wengine Mungu aliwanenea, na haikukuwa ujumbe yao,
Ngai ni wamaneneiye. Na indi ndai utumane wo wai utumani kwondu witu.
ilikuwa ni ujumbe yetu. Wao walipewa wafikishe,
Ila manengiwe maviche na ala maetewe ni ithyĩ, ni ithyĩ ni naku tanengawa wia.
lakini walengwa ni sisi, mimi na wewe. Kwa hiyo ni vizuri kusikia hayo maneno na kuyaheshimu
Ni useo kwosa ndeto isu na kuinenga ndaia.
maneno ambayo manabii wanatuambia.
Ndeto ila athani tavasya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tu tuliwahi kutanguliza, hata msomaji alisoma katika kitabu cha Isaya,
Na indi nitambiliiye na usoma na musomi nusomie ibukuni ya Isaia.
na hiyo ilikuwa ni step ya kwanza ya maombi.
Nesu niyo itambia ya mbee ya mboya.
Ili uweze kuomba Mungu,
Ni kana uvoye Ngai.
Biblia inatuambia kwanza jioshe, ujisafishe na utoe uchafu mbele ya macho ya Mungu,
Biblia yasya ni withambie withesye na uyumye uvuku wonthe nthini waku.
ndiposa upate kibali ya kumkaribia,
Ni kana ukwate mumo wa uthengea Ngai.
ndiposa upate nafasi ya kumueleza,
Ni kana ukwate mwana wa kumuelesya.
ndiposa upate nafasi ya kumwambia haja za moyo wako.
Ni kana withe na mwana wa kumutavya mavata ma ngoo yaku.
Katika kitabu cha Esther,
Ibukuni ya Esther,
wakati Mordekai alitakana auawe,
yila Mordecai watwikie ni owe, mamwendeiye Esther.
walimuendea Esther. Esther wakamwambia ni yeye angeweza kumwendea mfalme,
Mamwia Esther niwe wina utonyi wa uthi kwa musumbi.
lakini Esther aliona hatoshi.
Na Esther ona vaitonyeka.
Aliona ni njia gani ili nimfikie mfalme.
Ona ni nzia yiva kana muvikie musumbi.
Akaona ya kwanza ni kuweza kumuita Mungu,
Ona ya mbee ni kumwita Ngai.
na akamuita Mungu.
Na eta Ngai.
Na alivyoenda mbele ya mfalme, hata mfalme ndio alianza kumuuliza, unataka nini Esther?
Na ila waendie mbee wa musumbi, niwe indi wambiie kunena. Musumbi amukulia ni kyaũ ukwenda.
Hata kama ungetaka nusu ya ufalme wangu ningekupea.
Ona wenda nusu wa usumbi wakwa ningaunenga.
Sababu Esther alikuwa tayari ameongea na Mungu.
Nundu Esther niwambite uneenania na Ngai.
Sababu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa Bwana.
Nundu Esther ayandakwata wendeesyo mbee wa Ngai.
Nao wakati unaongea na Mungu,
Wela unena na Ngai,
unaongea sababu amekupea kibali.
Na ambao mukulya mwana au nenge wendeesyo.
Na kibali cha kwanza amekuambia uweze kujiosha,
Na wendeesyo wa mbee ni kana ukeke uthambie.
uweze kutubu,
Wothambwe kwa nzia ya kumila.
uache machafuko, uache kutenda dhambi.
Wo upetangwe uthuku. Wekeka nai.
Na watu wengine wana asili ya kusema mimi ni Mkristo wa kawaida, mimi sio mchungaji.
Nange maasianya ni Mukristo wa kawaida. Nye ndi mutavania.
Lakini Biblia inasema unapokuwa Mkristo,
Indi Biblia yasya ila we Mukristo.
tukisoma katika Kolosai 3:23
Wasoma Kolosai kilungu cha 3 mstari wa 23.
inasema tumtumikie Bwana kwa moyo wetu wote,
Yasya timuthukume Ngai kwa ngoo situ syonthe.
maana hatumtumikii mwanadamu.
Nundu ithyĩ tũyĩũthũkũma andũ.
Kwa hiyo ni tayari unapokubali
Kwoou yĩla weetĩkĩla,
unapoitwa Mkristo, ni mtu umekuwa tofauti na watu wa dunia hii.
yĩla weetwa Mũklĩsto, tĩthĩĩtwe kĩvathũkany'o na andũ ma no.
Wewe umekuwa ni mfano bora wa kuigwa.
Na we wĩthĩawa wĩ ngelekany'o nzeo ya kũatĩĩwa.
Watu wanaiona nuru ikiangaza ndani yako,
Andũ mone kyeni kĩyakana nthĩnĩ waku.
na mataifa yote yatakuwa yametiwa giza,
Na ĩndĩ nthĩ yonthe ĩkeethĩwa ĩtatangĩte kĩvindu.
na watakufuata wewe, watakufuata wewe, maana kwako ndiko palipo na nuru.
Na makakuatĩĩa we nũndũ kwaku kwĩ kyeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa mara nyingi kuna dhambi ambayo imetusumbua kwa muda mrefu na tusitambue,
Na yĩla ve naĩ tũthĩnasya ĩvinda yĩasa na tũikamĩelewe.
ambayo imekuwa ni dhambi ya wizi.
Nũndũ nĩ naĩ ya kũya.
Watu wengi, Wakristo wengi wamekuwa na dhambi ya wizi.
Akristo aingĩ menaa naĩ ya ũng'ei.
Na ndiposa unapolilia kwa Mungu, unapomweleza Mungu na Mungu asisikie.
Na nĩvo ĩloĩa Ngai. Ĩla ũmũelesya Ngai, Ngai ndakwĩw'aa.
Wanakuwa sasa, ili nasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu.
Na ĩndĩ ona Mbivilia yasya ĩvikaa vandũ ũkethĩa yu mboya nĩ kelele mbee wa Ngai.
Sababu haujataka kubadilisha maisha yako.
Nũndũ ndwendaa ũvĩndũany'a thayũ waku.
Sababu haujataka kumkabidhi Mungu maisha yako.
Nũndũ ndwendaa ũmũnenga Ngai mathayũ waku.
Huku pande unasema umempea
Ngalĩko ĩmwe yasya nĩmũnengete.
na pande umeshikilia.
Na ngalĩko ĩno nũkwatĩlĩile.
Yeye atakuja juu ya kuja kubomoa ulichokishikilia.
Na akoka na yosa kĩu wĩkwatĩlĩilye.
Na ndiposa wewe na kile ulichokishikilia mtaweza kuangamizwa.
Na ĩndĩ we na kĩu ũkwatĩlĩilye mũyanangwa.
Lakini ni furaha kwetu sisi wa Kristo,
Lakini nũtanu kwitũ ithyĩ Akristo.
maana tumeamua kusarende, tumeamua kuachia yote,
Tũkĩlye moko na twasya nĩtwalea. Na tũyasya syonthe nĩnalea.
lakini wacha tuone dhambi inayotusumbua
Na eka twone na ĩkĩtũnyamasya.
ili siku ya leo ukaweze kuiacha.
Nĩ kana we mwene ũkavikia ũmĩtia mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ.
Nifungulie katika Malaki 3:6-10.
Neno mbingu ya Malaki 3 mstari wa 10.
Mimi sitasoma, lakini nitaomba mwenye kuwa na Biblia ya Kikamba tusomee
Nyendisoma lakini ngukulu na Biblia ya Kikamba tusome.
ila watu waweze kutuelewa vizuri.
Ni kana matuelewe nesa.
Lazima tuhubiri kwa lugha inayoeleweka.
Ithino nginya tunene kwa lukele kuoneka.
Haya, soma
Malaki 3 mstari wa 10 yasya ati
mstari wa 6 mpaka 10.
mstari wa 6 mpaka wa 10, na ningusoma. Nundu nye Yehova nundu nye Yehova ndialyuka, kwondu wa inywi ana ma Yakobo nimuuminwa. Kuma mithenya ya ithe menyu nimwelyulukile kuma motionyoni makwa na muyamasuvia. Syokei nakwa ngamusyokea, easya ũu Yeova wa nguthu. Ĩndĩ inyuĩ mwĩkũlya nĩũsyokea ũndũnĩ wĩva?
Umemaliza?
Hadi mstari wa 9.
Umesoma aje? Niambie na mimi kwa Kiswahili.
Nimesoma na kwa Kiswahili inasema, nyinyi wana wa Israeli,
Inasema aje kwa Kiswahili? Nyinyi wana wa Israeli,
Yehova anasema hivi, nyinyi watoto wa Yakobo
Mungu anasema hivi, nyinyi watoto wa Yakobo mtamalizwa.
mtamalizwa. Kutoka enzi za baba zenu
Kutoka enzi za babu zenu
muliacha njia zangu,
Waliacha njia zangu
hamukuzitunza.
na hamkuweza kunisikiliza.
Nirudieni nami nitawarudia.
Biblia ikasema nirudieni. Mungu anasema nirudieni ili nami niwapate kuwarudia.
Ngai anasema hivyo Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi anasema hivyo.
Na nyinyi mnauliza tutakurudia kwa njia gani?
Tutarudi kwa njia gani? Sababu hawaelewi nini walichokikosa. Tutarudi kwa njia gani?
Mstari wa 8 unasema mtu anaweza akamuibia Mungu wake, lakini nyinyi mnaniibia.
Lakini nyinyi mnaniibia. Endelea kidogo.
Oh.
Nisema mpaka 10.
Ulisema mpaka 10. Lakini nyinyi mnaniibia katika fungu la 10 na sadaka.
Nyinyi mnaniibia katika fungo la 10 na sadaka.
Mmelaaniwa
Mmelaaniwa
nyinyi ukoo wote.
nyinyi, ukoo wote mmelaaniwa.
Leteni fungu la 10 katika nyumba langu,
Leteni hiyo fungo la 10 katika nyumba ya Bwana, katika ghala.
ili kuwe na chakula katika nyumba langu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanatoa sehemu ya 10?
Nimeana maumba cia kilungu cha 10.
Wangapi kabla hajatoa mavuno kwa shamba anachukua ile sehemu kwanza ya kwanza ya mavuno yake ya shamba analeta kwa mchungaji?
Nimeana ma muunda wasya atanaketha wamba uketha ila cia mbee na yete nyumbani ya Ngai.
Na hiyo ndio sababu ya Mungu kutuchukia.
Na kiu nicho gitumi Ngai utumenete.
Na hiyo ndio maana Mungu ametuacha.
Na kiu nicho gitumi Ngai ututiite.
Utawezaje kutoa mali ulio nayo kabla hujatoa nafsi yako kumtumikia?
We ukatona kumya ta mali yaku utambite kumya ngoo yaku.
Lakini wewe ukijitoa kumtumikia Mungu,
Na wela weyumya utumikia Ngai,
hata mali ulizo nazo zitafanya kazi ya Mungu.
mali ona yaku na yeketha yiya umuthukuma Ngai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwingine kanisa inaweza jengwa kama hii,
Ma nini shiki kanisa no wako munene to.
yeye anafurahia kusema ya kwamba tumepata ufadhili
Na indi ukewa mundu ayikathia aciaithitakiwe kanisa munene.
katika hiyo baraka ambayo, kwa sababu kama angeendelea hapo mbele nasema ndiposa nijaribuni ili nikaweze kuyafungua madirisha ya mbingu na baraka za kila aina.
Wakeka ninasoma ngethia ve vandu vekwasya ĩ ndatei unduni ũ nakwa ngamũvingũĩa mbũthi sya ĩtunĩ na mũthiathimwa.
Unaamini wewe hiyo dirisha itakufungukia?
We nuikiia etha kindu ta kii kyakitwe vai kyaku ũathimo ũsu ũkaũvingũkĩa.
Inafunguka kwa wale wanayemtolea,
Ĩvingũkaa kwa ala mamumiasya,
inafunguka kwa wale wanaoleta kwake.
vavingũkaa kwa ala maetae kwake.
Bwana Yesu atuhurumie.
Mwĩai natwĩwie tei.
Bwana Yesu atuhurumie kanisa.
Mwĩai Yesu natwĩwie tei kanisa.
Kwa hiyo ni nafasi Mungu anasema tukamrudilie.
Nivo Ngai ũkwasya nzyokei.
Yeye ni baba wa rehema.
Na nũndũ we nĩ mũomo wa tei, na we nĩ ithe wa tei mũnene.
Yeye ni baba wa upendo wa ajabu. Japokuwa yoyote uliyoyaishi,
Anakwala syĩndũ ila twĩkalaa nithela.
anahitaji leo ukaweze kumrudilia.
Enda wa mũnthĩ ũmũsyoke.
Ukakiri ya kwamba utakula tena sehemu ya 10.
Wasya ũmũnthĩ kuma ũmũnthĩ ndikambĩla ũya kĩlungu kya 10.
Ukahakikisha ya kwamba unaleta sadaka katika nyumba ya Bwana.
Ngaetae nthembo nyũmbanĩ ya Ngai.
Hata huduma zinapoendelea, hakikisha kwamba na wewe kuna mchango wako hapo.
Ona ĩla kũũthũkũmi wa kanisa na ketha nthembo yakwa.
Hata kama ingekuwa ni shilingi 10 kulingana na uwezo.
Ona ĩla silingi 10 kwĩanana na ũtonyi wakwa.
Hiyo inatosha.
Kĩu nĩkĩanĩtie.
Lakini ukinyamaza,
Lakini waibindia ki
sababu umepata 100 unakula yote,
na wakwatia na iya yonthe,
unaenda kuyafunga madirisha ya mbingu.
wende na upinga miomo yetuni.
Ndio maana hata magonjwa yanakusumbua, umeomba na yasipone,
Na nicho wona uipoya na mathina mayiuthela,
kwa sababu hauko sambamba na Yesu Kristo,
nundu muthiendanĩtie imwe na Ngai.
hauko connected kwa Yesu Kristo.
We ndwianĩte nthĩnĩ wa Kristo.
Kwa hiyo ni nafasi ya kuweza kujiconnect na Yesu Kristo,
We nĩ nzĩa ya wĩkwatanie no Yesu,
ni katika kutubu na kuacha
kwa nzĩa ya kumbũla na kũtia
na kusema ya kwamba sitorudia tena.
no yasya ndiambĩla ũya kĩlungu kya 10 na nthembo.
Bwana Yesu atuhurumie.
Mwĩai Yesu natawe nokunĩa Yesu makovi jameni.
Haleluya.
Haleluya.
Hata wa mitume, ukienda kusoma katika Matendo ya Mitume 4,
Ona wathiũsoma meko
Waliishi pamoja kwa umoja.
Mekalaa vamwe nthini wa umwe.
Tunaweza ishi pamoja lakini si kwa umoja.
No tikalanie vamwe lakini ti kwa umwe.
Tunaweza ishi pamoja na kila mtu akawe na mawazo yake.
Na tikalania vamwe lakini kila mundu ena kiswanio chake.
Lakini jamii la Wakristo
Lakini ithia Kristo
inatakana tuwe pamoja kwa umoja.
yendekana tithiwe vamwe kwa umwe.
Na hapakuwa mali ya huyu wala yule.
Na ndithia vai mwana wa uya kana uya.
Maana aliyekuwa na uwanja aliuza,
Lakini nundu Yesu
aliyekuwa na shamba akauza,
ula waina muunda ata
na vyote wakaleta kwa mitume,
na syindu syoo syonthe maete mauni ma atumwe
ili yule aliyekosa kiatu akanunuliwe kiatu,
ni kana ula ute kiatu auwe kiatu,
yule aliyekosa nguo akapate nguo, yule aliyekosa chakula akapate chakula.
ula ute ngũa auwe ngũa, ula utaĩ na lĩu anewe lĩu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai Yesu ndataiwe.
Wewe waweza kufanya hivyo leo?
Aha.
Wewe unaweza kufanya hayo mambo leo?
Wekiu no wike ũmũthĩ ũkata mũũnda na ũyĩete maũnĩ ma athũkũmi ma Ngai.
Umeona ni mali yako, hautaki saidie, hautaki wasaidie wajane, hautaki mali yako isaidie wanaokosa, hautaki isaidie watumishi wa Mungu,
Wonaa nĩ malĩ yaku. Na ndiendaa ĩsu akwĩtethya mũndũ, ndwendaa ĩtethye ndiwa, ndendaa ĩtethye ala mate nakyo, ndwendaa ĩtethye athũkũmi ma Ngai.
na wewe ukifurahia.
Na wothiw'aa mũyo,
Lakini ipo siku utaulizwa, ipo siku utaulizwa.
lakini pe mũthenya ũkakũlw'a, pe mũthenya ũkakũlw'a.
Wa mitume wale walipofanya hivyo jamii la Wakristo,
Ala nyũmba ya Ngai ĩla mekiwe atũme ma Yesu
na mitume waliweza kushuhudia makuu ya Mungu
nenda kwĩ atũmwe nĩmakũsĩĩie,
iliyofanyika juu ya watu wao.
makũsĩĩa syama ila syeekĩkie andũnĩ ma Ngai.
Kwa hiyo kanisa, tukikaa pamoja kwa umoja,
Kwa kanisa tekalania vamwe nthĩnĩ wa ũmwe,
ni kweli Mungu atatenda maajabu.
nĩ kwa ũw'o Ngai akeka syama, Ngai akeka maũndũ manene.
Ni kweli Mungu atatenda makuu. Hiyo ni siri ya kwanza kuweza kujua kutubu na kuacha.
Kwa isu nĩ nzĩa ĩmwe yaĩ kumbũla na itia,
Kwa hiyo ukatubu leo ukaache dhambi.
na ũmũnthĩ ũkaumbũla na itia nai.
Jambo la pili,
Ũndũ wa kelĩ, ũndũ wa kelĩ,
jambo la pili, watu wanapoomba Mungu
andũ ĩla meũvoya Ngai
hawana kitu inaitwa evidence.
maina kĩndũ kĩtawa ũkũsĩ.
Maisha yote umeyaishi,
Thayũ ũla wĩkalĩte w'onthe,
kuna vile Mungu amekubariki, lakini hauwezi kutaja
ve ũla Ngai ũkũathimĩte, lakini we ndwĩsa ũweta maũndũ ala Ngai wĩkĩte.
hata siku moja ya kwamba mimi nilichofanya, ili uweze kumlilia Mungu aseme nilifanya huduma fulani.
Ai kĩla Ngai kyonthe wĩkĩte nthĩnĩ wa thayũ waku na imũye imwe Ngai nĩngwenda kwĩka na kĩla ũngathimĩte nakyo.
Kama vile Mfalme Hezekia
Totondu Hezekia weekie.
katika Isaya 28,
Isaia kĩlungu kya 28,
wakati alipotumwa nabii Isaya kumwepelekea habari,
yĩla mwathani Isaia watumiwe kũla kwĩ Hezekia,
Isaya na nabii Mfalme Hezekia hakusikitishwa.
na ĩndĩ mũsumbĩ Hezekia ndaatelema,
Alijua pia Mungu,
nĩweesĩ nĩ kyaũ ũnũũtavya Ngai.
huyu Mungu ni kama amesahau.
Ngai ũũ nĩ ta ũlĩtwe.
Akamwambia Mungu, Mungu, na hivyo amegeukia ukutani.
Amwĩa Ngai, Ngai, na asyaĩtye ũkũtanĩ,
Kumbuka na kusii,
lilikana nĩngũkwĩsũva,
kumbuka na kusii.
lilikana nĩngũkwĩsũva.
Alichokuwa anamkumbusha Mungu ni kazi aliyoifanya Yerusalemu
Kĩla wamũlilikanasya Ngai nĩ wĩa ũla watethetye Yerusalemu.
wakati alipokuwa mfalme Yerusalemu.
Yĩla waĩ kũya Yerusalemu,
Ni yeye aliyesafisha Yerusalemu,
niwe
akarejesha makuhani na akafanya kazi ya Mungu kusimama.
atungia athembi na atuma wĩa wa Ngai ũũngama.
Haleluya!
Haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaambia Mungu nini umefanya,
We ũkea Ngai nĩ kyaũ weekie?
ili wakati unapomwambia akupee akutendee muujiza
Ila ũmwĩambĩkie kyama na ngathime
mwingine, maana kuishi ni muujiza wa kwanza,
nũndũ kwĩkala nĩ kyama kya mbee,
ili aongeze muujiza mwingine.
nĩ kana ũnenge kyama kĩngĩ.
Wewe mpaka muda huo umefanya nini? Utamkumbushia Mungu.
Nĩ kyaũ we wĩkĩte kũvika yu kya ũlilikany'a Ngai?
Maana alipomkumbusha
Nũndũ yĩla wamũlilikanilye
alimpea miaka 15 ya kuishi tena.
anengiwe myaka 15 ya kwĩkala.
Na hata vile alivyokuwa amemtuma Isaya mara ya kwanza,
O tondũ Nundu Ngai ndendaa umwasya.
Hilo ndilo jambo la pili.
Ucio niguo undu wa keli.
Na jambo la tatu na ambalo ni la mwisho.
Na undu wa katatu, Na niyo ya mwiso.
Jambo la tatu,
Undu wa katatu,
mara nyingi unapokuwa unaomba,
mavinda maingi yila uvoya,
unaambia Mungu, Mungu ulisema niiteni nami nitawaitika na nitawafanyia mambo makuu na mazito ambayo hamjawahi kuyaona.
uitavya Ngai, Ngai waitie, Mbikaile na ngakusungia na ngakwonia maundu manene me vinya ala utaona.
Maneno hayo Mungu aliyasema wapi?
Maundu asu Ngai amanenie va?
Kwa hiyo unapoambia Mungu, hakikisha una hata ile verse ambayo alitoa hiyo ahadi.
Ĩ kwoou utanamba umwia undu weekie, manya mũsoa wĩva na yĩ ivukuni yĩva.
Mungu katika kitabu cha Yeremia
Ukamwia Ngai ivukuni ya Yeremia
33:3,
mstari wa 35 na musoa wa 3, easya mbikaila na kungausungia na ngakuonethya maundu manene.
ulisema niiteni nami nitawaitika na nitatenda mambo makuu. Wewe ulisema hilo na ahadi yako haidanganyi.
Mwĩai nĩ vau voneenete, na ĩndĩ va ũw'o waku ndũkengana.
Haleluya.
Amen.
Unapoambia Mungu maneno ambayo yana uhakika,
Ila ũvoya tavasya Ngai ndeto ila syĩ Mbivilianĩ,
ambayo umeelewa ni mahali gani imesemwa,
na huyu nĩwĩsĩ mũsoa wĩva Mbivilianĩ ũimũtavya Ngai,
ni kweli Mungu atatenda.
Na ũw'o Ngai ndalea ũsũngĩa mboya.
Ni kweli Mungu atatenda.
Nĩw'o Ngai akasũngĩa.
Kwa hiyo wapendwa katika Kristo,
Kwoou endwa nthĩnĩ wa Kristo,
tujitahidi katika safari yetu,
tĩyĩkie vinya nthĩnĩ wa kyalo kĩĩ,
tumlilie Mungu na atutendee,
nĩ kana tĩmũĩe Ngai nake atwĩkie,
maana ametuambia hata na siri za mbingu na dunia sisi tutajua.
nũndũ nũtũtavĩtye syĩmbithĩ sya nthĩ na ĩtu.
Kwa nini tusumbuke?
Nĩkĩ tũnyamae?
Na Baba ndiye tajiri wa tajiri,
Na ĩthe waitũ nĩwe mũthwii wa athwii.
yeye ndiye daktari wa madaktari, yeye ndiye mwalimu wa walimu.
We nĩ ndakĩtalĩ wa matakĩtalĩ, na nĩ mwalimu wa alimũ.
Tuhangaikie na nini?
Twĩnzanw'e nĩ kyaũ?
Ni kuweza kutafuta njia za kuelewa kuongea na Mungu,
No kwasya nzĩa ya kũelewa kũneenany'a na Ngai,
na ndio hizi nimekuambia leo, na zinaweza kuwa nyingi zaidi,
na nzĩa no ĩno na ũtavya ũmũnthĩ, na nĩ mbingĩ mũnango, lakini ndienda ũthi nzĩanĩ ĩsu,
lakini sitaki kwenda mbali sababu muda wetu umetulia,
nũndũ kũu nĩtumĩte,
sababu muda wetu umeenda.
na nũndũ ĩvinda yitũ nĩyĩendie.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai Yesu ndataiwe.
Basi nitaomba usimame mahali ulipo.
Nenda ũngame vala ũĩ,
Nitaomba usimame mahali ulipo.
nenda ũngame vala ũĩ,
Nitaomba usimame mahali ulipo.
nenda ũngame vala ũĩ.
Na nitaomba Reverend wetu nimrejeshe ile wimbo Sema na Kwa. Tuimbe hiyo wimbo, ni wimbo mzuri sana.
Na ndivoya principal kana twavoshola wathi neena nakwa Mwĩai, na kwa kĩlungu kĩu
Tuseme na Mungu. Na kwa nafasi hiyo ni nafasi utaenda mbele za Mungu na uweze kutubu.
nĩ ĩvinda yĩla ũthi mbee na ũyumbũla mbee wa Ngai, ũmwĩe Mwĩai mbumisye naĩ ya ũng'ei, ngũyĩte ngumisye kumi ngakũĩa nthembo,
Mwambie Mungu, niondolee dhambi ya wizi. Siku nyingi nimeiba zaka, siku nyingi nimeiba sehemu ya kumi, siku nyingi sitakufanyia chochote.
Ngai ndikwĩkĩte ũndũ, nĩvoya nĩ kana ũndekee, na ũmũnthĩ nĩngũsyokea, na ĩndĩ nthĩnĩ waku
Naomba unisamehe Mungu, nimekurudia leo ili nikaishi daima ndani yako na nikaendelee kutenda na kupendeza, ili nami nikaweze kubarikiwa zaidi.
aende kwa Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.